Dhambi. Wapentekoste tunasema kuacha dhambi inawezekana. Nasema hivi, kuacha dhambi inawezekana. Na ukiacha dhambi unaitwa mtakatifu wa Bwana. Kwa lazima uwe umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa maana kwamba umeacha dhambi. Sasa kuna watu wanataka wawe na Roho Mtakatifu, yaani wawe na hiki chanzo cha ushindi, lakini bado wafanye vitu vyao. Sikiliza, mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu hapendi. Mnanielewa? Na mahali pengine mtu mmoja Yoshua anawaambia hivi wana wa Israeli, chagueni mtu mmoja mtakayemtumikia. Kama mnaona Baali ni Mungu, basi kamtumikieni Baali, na kama mnajua Mungu ni Mungu, basi mtumikieni Mungu. Kwa ili Roho wa Bwana au hiki chanzo kikae ndani ya mtu, lazima amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Na hii kumwamini Yesu sio kukusanyika tu kwenye dini kama hivi. Hapa ndio watu huwa hatuelewani hapa. Hivi unajua unaweza kukusanyika tu kwenye dini kama hapa, lakini hujamwamini Yesu. Nimesema kumwamini Yesu ni kuacha dhambi. Unanielewa? Kuacha dhambi ndio tafsiri nzuri. Kwa hata kama uko kwenye kasedro ya kanisa lenu hilo au kanisa lako hilo, lakini bado hujaacha dhambi, wewe hujamwamini Yesu. Na hiki chanzo cha ushindi hakiwezi.